Pili, alhasadu adamu ridha bima qadha Allahu wa qassamahu. Uhasidi vile vile jueni ni kutoridhika, ni kutoridhia na yale aliyoyapitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akayagawanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaumba waja wake, alikuwa na uwezo na ana uwezo, amewafanya wengine warefu, wengine wafupi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-awwal alladhi laysa qablahu shay'un wal akhiru alladhi laysa ba'dahu shay'un والظاهر الذي ليس فوقه شيء والباطن الذي ليس دونه شيء وهو بكل شيء عليم. واشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك لنا ما إن تمسكنا بهما لن نضل أبدا، كتاب الله وسنته صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalalu na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah Jalla Jalalu kwa kutuwezesha kuweza kusafiri kwa salama tokea Dar es Salaam mpaka katika jiji hili la Morogoro. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie sote, mimi ninayezungumza na nyinyi munaosikiliza, ili mupate kunifahamu kwa yale ambayo niliyokuleteeni katika siku hii ya leo. Maudhu ambayo tutaizungumza leo ni muhimu sana, na najikumbusha mimi na nyinyi kama alivyoelezeni ndugu yangu Abu Ibrahim Sheikh Nuruddin. Unwani yake inasema alhasadu muaradatun liqudrati llah, uhasidi ni kupingana na uwezo na matakwa ya Allah Jalla Jalalu. Kwa hivyo naomba munipe masikizi muweze kupata nukta takriban 10 kabla hatujaingia katika maudhui hii, na labda katika nukta 10 hizi huenda tukapata ufahamu zaidi wa yale ambayo tutayajadili ndani ya muhadhara huu leo.
Nukta ya kwanza, ndugu zangu Waislam, alhasadu sifatun dhamima. Hili ni lazima tuliweke katika akili zetu. Uhasidi ni miongoni mwa sifa mbovu mno, haifai mwanadamu yoyote kubeba sifa kama hii. Pili, alhasadu adamu ridha bima qadha Allahu wa qassamahu. Uhasidi vile vile jueni ni kutoridhika, ni kutoridhia na yale aliyoyapitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akayagawanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaumba waja wake, alikuwa na uwezo na ana uwezo, amewafanya wengine warefu, wengine wafupi, wengine wanene, wengine wembamba, wengine weupe, wengine wekundu, wengine weusi. Haya ni katika mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wote duniani hawawezi kuwa sawa. Hata katika mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Hao mitume wenyewe ni wengi mno, wengine wametajwa ndani ya Qur'ani na wengine hatuwajui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka katika daraja tofauti. Kwa ajili hii, sahaba mmoja mtukufu jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhr Abi Huraira alimsikia Mtume alayhi salatu wassalam siku moja akisema, man ya'khudhu anni hadhihi alkalimati fayamalu bihinna au yuallimu man ya'malu bihinna. Huyo sahaba anatupa habari ya kwamba alimsikia Mtume akisema, ni nani ambaye atachukua kutoka kwangu maneno haya kisha maneno haya aweze kuyatumia au aweze kuwafundisha wengine. Huyu sahaba alikuwa pale, alikuwa mwepesi, akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, au akasikika akisema, mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu nitapenda kuyachukua maneno hayo na niweze kuyatumia na kufundisha watu wengine. Miongoni mwa maneno aliyoyasema Mtume alayhi salatu wassalam akasema, wardha bima qasama Allahu laka takun aghna nnasi, ridhika, ridhia na kila ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekugawia, kila ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, ili upate kuwa tajiri mbele za watu. Na utajiri si wa mali tu, wala si utajiri wa cheo tu, bali Mtume akafafanua hili aliposema, laisa alghina an kathrati almal walakinna alghina ghina an-nafs. Utajiri hautabakia kuwa ni utajiri wa mali peke yake na vinginevyo mnavyovijua, lakini utajiri mkubwa ni ghina nafs, ni kukinai. Kwa hivyo hasidi hajakinai, anapingana na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo tukasema katika nukta hii ya pili, uhasidi ni kutoridhia na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekipitisha na akakigawa kwa waja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yafalu ma yurid, anafanya lile analolitaka. Fa'alun lima yurid, la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Haulizwi Allah kwa nini, ni kosa kabisa. Sisi ndiyo tutakaoulizwa. Thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im. Weka katika akili yako jambo hili muhimu. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya lolote katika ulimwengu huu, Hataulizwa, bali sisi ndiyo tutakaoulizwa. Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit, anafuta analolitaka na anathibitisha analolitaka. Kwa hivyo usije ukaona wivu, kwa nini fulani Mwenyezi Mungu amemneemesha akampa elimu, kwa nini Mwenyezi Mungu amempa fulani mali? Hili litakuwa ni kosa kubwa sana ambalo utahukumiwa nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama nukta ya tatu, alhasadu min al-amradhi al-kharijiyya. Haya ni maradhi ya kigeni, maradhi ambayo tumearithi kama mlivyotanguliziwa na ndugu yangu Sheikh Abu Ibrahim. Ni gonjwa la kigeni hili, sisi kama Waislamu hatulitambui, lakini ajabu kama mlivyoambiwa hivi punde ni kwamba wengi wameathirika na mgonjwa hili. Nukta ya tano au ya nne, alhasadu, uhasidi kadhalika jueni, min alamradhi almaghdubi alaihim, ni miongoni mwa maradhi ya watu waliokasirikiwa na Allah. Kwa hivyo wewe utakapoingia katika mkumbo huu wa kuwahusudu watu, jua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuchukia wewe, amekukasirikia wewe. Kwa hivyo ni lazima tujihadhari. Ama nukta nyingine ambayo itatupelekea kufahamu maudhui hii ni kwamba hasad au yule hasidi la yastati'u taghyiru ma qaddarahu Allah, pamoja na uhasidi wake hawezi kubadilisha yale aliyoyapitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhasidu la yasudu, awe atakavyokuwa ni hasidi, lakini hawi bwana wala hatakuwa na heshima, haishimiki. Watu watakapomfahamu kuwa huyu ni hasidi, basi bila shaka heshima yake inakwenda chini. Kwa hivyo ni lazima tujihadhari na jambo kama hili. Nukta nyingine ajabu, ndugu zangu wa Islam, walhasidu la yahnau fi hayatihi. Subhanallah, hasidi hawi na furaha saa zote, moyo wake wakatika yeye ni kwa nini, kwa nini fulani, kwa nini iwe hivi, haishi na raha. Na nukta nyingine, walhasidu la yatamattau bisihatin jayidin fi hayatihi, hilo pia mulijue. Hasidi siku zote hawezi kustarehe na neema ya siha nzuri ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Mwenyezi Mungu amempa siha, lakini yeye anaishi kama mgonjwa siku zote katika maisha yake. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu awaepushe baadhi ya wale waliobeba sifa hii, kwani ni sifa mbovu mno. Nukta nyingine ni kwamba alhasadu laysa udhwan, uhasidi si kiungo yustasalu, kwamba chaweza kukatwa kile kiungo. Hasidi huwezi kumjua wewe. Lau kama kidole ndiyo kinachofanya uhasidi, basi kingelikatwa kikaondolewa, lakini uhasidi umekita katika nyoyo za baadhi ya watu. Nukta ya mwisho ndugu zangu wa Islam ni kwamba hakuna neema yoyote illa waqad yuhsadu alaiha al-insan. Neema yoyote utakayopewa, fahamu ya kwamba watu watakuhusudu nayo. Na ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam akawahimiza Waislamu akiwaambia, alaikum bilkitman, kuweni ni wenye kuficha mambo yenu. Si kila jambo waweza kumwambia yoyote. Waweza ukamwambia mtu jambo ukadhania kwamba huyu ndiye, kumbe siye. Wewe mwambia bwana, mimi nitaka kununua gari, anakuambia masha Allah, nunua gari, lakini maini yamkatika, asema mwana kwenda kuanguka na hilo gari akishalipata. Haya Ni mambo ambayo napenda muyazingatie yatakayopatikana ndani ya darsa yetu hii ya leo insha Allahu taala. Na bila shaka lau pia ningeondoka kwenye kiti hiki ingelikuwa imetosha watu kuelewa muhimu wa kujiepusha na tabia ambayo ni mbovu ya uhasidi. Ndugu zangu Islam, tunahusiana kumcha Allah jalla jalalu. Hata Mtume alayhi salatu wassalam aliwatolea masahaba zake mawaidha mpaka wakatirizikwa na machozi, wakamwambia kana kwamba maneno haya unaoyasema unatuaga, basi tuusie. Akawaambia, usikum bitaqwallah, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumcheni Mwenyezi Mungu na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zote alizotupa, hata kama ni neema ndogo ya kusikia. Usitamani neema ya mwenzio. Nini maana ya hasad? Hasad taarifuhu, wakatuambia wanawachuoni, huwa an yatamanna al-insanu zawala ni'mati akhihi al-muslim wa in lam tarji' ilayhi. Haya ni maajabu makubwa. Wanasema maana ya hasad ni mtu kutamani neema ya ndugu yake Muislamu kuondoka japokuwa yeye hatoipata. Mwanachuoni amekaa anafundisha watu vitabu tofauti. Ni wajibu wetu kutamani Mwenyezi Mungu atupe elimu kama yake ili na wewe uweze kufundisha. Lakini kinyume chake unasema huyu hafi, japokuwa kutokosekana mtu wa kuja kueleza au kufundisha watu. Hilo hasidi halijali yeye. Kwa hivyo ni hatari kubwa sana ndugu zangu wa Islam. Na uhakika wa uhasidi ni i'tiradhu qada'i llah wa hikmatihi, ni kuipinga au kupinga mapitisho aliyoyapitisha Mwenyezi Mungu ya ulimwengu huu na hikma zake. Kwa hivyo ni lazima tujihadhari. Huyu ndiye hasidi. Suali tujiulize, kwa nini umuhusudu mwenzako? Kwa nini? Wakati tushaeleza nyuma ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kugawa mambo yote haya. Ikiwa umeona fulani amepawa, fulani amepata, basi enua mikono yako umwambie Mwenyezi Mungu na wewe akupe. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha'u wa tanzi'u al-mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadika al-khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Huyu ndiye wa kuombwa, mfalme wa wafalme. Humpa ufalme yule anayemtaka na akamnyima ufalme anayemtaka, akamtukuza anayemtaka, akamdhalilisha anayemtaka. Khairi zote ziko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya nini tuhusudiane? Mwenyezi Mungu hayuko? Una imani kwamba hawezi akasikiliza yale unayoyataka? Mbona tunakwenda namna hii ndugu zangu Waislamu? Labda yanipeleka katika kisa kimoja. Kulikuwa na bwana mmoja amefunga safari, amekwenda umra. Sehemu aliyoichagua kukaa kwa ajili ya kuswali na kufanya dua zake baada ya kuzunguka Al-Kaaba, alikaa mukabala na Hajarul Aswad. Basi akawa ameinua mikono takriban saa nzima, anaomba, anaomba tu bana, anayumba, anaomba. Ghafla kando yake kuna mwanachuoni mmoja anamtazama tu, anamtazama huyu bwana, Muda mrefu sana anaomba, Masha Allah, sijui anaomba nini. Likamkera huyu mwanachuoni. Ghafla anaona bwana mmoja anapasua safu anakuja. Alipofika karibu na yule bwana ambaye anaomba ameinua mikono, alitia mkono mfukoni akatoa kitu akampa. Yule bwana ilibidi aangalie nimenyooshewa kitu gani. Akiangalia ana riali 5,000 katika mkono wake. Asema alhamdulillah. Yule bwana alivyoondoka, baada ya masaa machache, yule mwanachuoni akamfuata, akamwambia asalamu alaikum, hayakallah, ilikuwa napenda nikuulize kwa adabu na heshima, ilikuwa unaomba kitu gani muda wote mrefu? Mimi naona wewe umeinua mikono yako tu. Akamwambia hapa haram kila mtu ana lake, na wewe shughulika na lako. Akamwambia min hisanik min fadlik, na kuomba uniambie umemuomba Mwenyezi Mungu kitu gani au ulikuwa ukiomba nini? Akamwambia nitakupa ukweli wangu, mimi ninatoka kwetu nina shida nyingi sana, ilikuwa ninakuja kufanya umra, lakini nimeacha shida ambayo yataka kutatuliwa na riali 2,000. Kwa hivyo nilipokuwa naomba, akaja mtu yule bwana akamwambia umepawa nini? Asema riali 5,000. Akamwambia basi nisikilize, ingelikuwa ubora kwako ukamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Wewe ungelipata mulku ya Suleiman, mali yote ingeimiminika ndani ya nyumba yako. Kuonyesha kwamba mahasidi wasikilize. Allah subhanahu wa ta'ala anafanya nini? Anasikiliza, na unapomuomba huenda akakupa zaidi ya yule ambaye ungelimfanyia uhasidi. Yule mwanachuoni pia alifanya tabarruati yake kwa huyu bwana aliyekuwa na shida. Wafikiria alipata utajiri kiasi gani? Ndugu zangu Islam, kama tulivyoeleza kwamba uhasidi ni sifa mbovu sana, khabith, haitakikani mtu kujipamba nayo. Tena ni sifa ambayo qaimatun fi dhati al-insan, haionekani kama kiungo, iko ndani ya moyo wa mwanadamu. Kama tulivyosema, si kama kiungo ambacho chaweza kukatwa kama vile mkono, la, ni kitu ambacho chazunguka ndani ya moyo wa mwanadamu, na jawabu yake ni moyo, ni macho. Ndio Mtume akasema wal ainu haqqun. Yaweza kuwa mimi nazungumza hapa, lakini kuna mwingine pale asema haanguki. Yawezekana haanguki, basi haya maneno yakamalizikia pale pale, lakini kuanguka ni mipango ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ulimwengu ni ulimwengu wa hasad, watu hawapendi mazuri. Kule Mombasa tuna msemo husema, huu ni wakati wa asimamae ategwe na aketie afinywe. Sasa utasimama ama utaketi? Sababu ukiketi utafinywa na ukisimama utategwa, huenda ukavundika kitwa ama mikono yako. Sasa niambie Sheikh, ikiwa ukisimama utategwa, ukikaa utafinywa, utafanyaje? Ukilala utakanyagwa, Sheikh. Ndio hatari kabisa. Nikisema hivi ni kwamba hatufurahii na sifa hii, ndugu zangu wa Islam. Hii ni sifa ambayo mujtamaa wowote hauwezi kusifika na sifa kama hii, isipokuwa inakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuleta mateso, na mateso haya huenda tusiyatambue, lakini ni mateso ya sisi kunyimwa kheri nyingi kabisa katika ulimwengu huu. Na uhasidi umesababisha hasara nyingi ndani ya ulimwengu huu.
Haithu ya'tasiru qalbahu bi shay'in la taqata lahu bih. Hasidi maini yamkatika, moyo wake wakamulika kama vile juice inavyokamuliwa kwa kitu ambacho hana uwezo nacho. Wewe huna uwezo na kitu, na hata ukipawa kitu hicho huwezi ukakiendesha. Wataka mtu akose gari, na hata ukipewa labda huna leseni pia ya kuendesha gari. Watu huhusudiwa ndani ya majumba yao. Kwa nini mtoto wake anasoma vizuri? Kwa nini ana mke ambaye ni mpole? Kwa nini huyu anasikilizana na watu? Kwa hivyo ukafanyiwa uhasidi, Sheikh Nuruddin, nisikilize ndugu yangu, ukafanyiwa uhasidi, rafiki yako kipenzi akakuchukia, ukashangaa, nimemkosea nini mimi? Hasad. Wanatamani Waislamu wawe ashtatan, mbali mbali kama walivyo wao. Wakati huyu hasidi anapotoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma la mani'a lima a'tait wala mu'ti lima mana'at. Kisha yuwamuhusudu mtu, Allahu akbar, Allahumma la mani'a lima a'tait, ewe Mwenyezi Mungu. Maneno mazito kabisa mtu anasema, hakuna awezaye kumpoka au kumpokonya yule ambaye ameshapewa na Mwenyezi Mungu. Wala mu'ti lima mana'ta, wala kumpa yule ambaye we Mwenyezi Mungu umeshampatia. Sijui kama tofahamiana. Tunapomaliza swala sisi tunakuwa ni wenye kuomba maombi haya, ndugu zangu Waislamu. Alafu viweje wewe ubakie na uhasidi katika nafsi yako, na wakati unajua alopewa keshapewa, wala hapokonyeki. Mwenyezi Mungu ashampa. Haya ni mambo ya kuzingatiwa ndugu zangu Waislamu. Bal utakuta huyo hasidi zaidi, kama yuwajua au hajui, yuaridhu qudrat Allah subhanahu wa ta'ala, anapingana na kupigana na qudra ya Mwenyezi Mungu au uwezo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Limadha? Liannahu la yardha bima qasama Allahu lahu, kwa sababu yeye hajaridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu alichompa. Wa hadha in dalla, wanasema wanachuoni, na hili likionyesha, linatuonyesha kwamba huyo mtu amekufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. Hivi Mwenyezi Mungu anasema mnawahusudu watu kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia katika fadhila zake. Hili ni jambo la ajabu na la kustaajabisha. Man radhiya biqada'i llah, yoyote anayeridhia mapitisho ya Mwenyezi Mungu, kile alichopawa na Mwenyezi Mungu akawa yeye anaridhika nacho, basi lam yusqituhu ahadun, hato mkasirikia yoyote. Waman qanaa bi'ataihi, na yoyote anayekinai kwa kile alichopewa, lam yadkhuluhu hasad, basi moyo wake hautaingia hasad. Lakini wapi na mafundisho haya ndugu zangu Waislamu? Kutokana na haya ndiyo tunasema hasidi mara nyingi la yaktafi bima ladaihi, hatosheki na kile ambacho alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika khairi nyingi, khairi nyingi tu Allah amempa, amekupa macho, masikizi, miguu, mikono, unaongea watu wanakusikiliza, lakini hutosheki na neema hii. Bal hasidi mara nyingi anataka akusanye ulimwengu wote kwa mikono yake miwili. Wadhalika amrun mustahil, na hili ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa nini haliwezekani? Lianna Allaha huwa alladhi qaddara likulli shay'in wa qassama lahu rizqahu. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakadiria kila kitu katika ulimwengu huu kwa mja wake.
Na ameshagawanya riziki. Ukifungua katika suratu Hud, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna mnyama yoyote naishi katika tumbo la ardhi hii isipokuwa Mwenyezi Mungu ameshaipanga riziki yake. Allah subhanahu wa ta'ala anajua wewe utapitia wapi, anajua wewe shimoni utakapoingia utaishi vipi. Kullun fi kitabin mubin, yote haya ni mambo ambao yako katika kitabu cha Allah, yameshaandikwa. Kwa hivyo using'ang'anie kutaka kuharibu riziki ya mwenzako kazini. Kwa nini kapanda cheo? Usitake kuharibu mujtama kwa kuwatia fikra ya kuchukia kitu ambacho kinawafaa wanadamu. Huo ni uhasidi mbaya sana, ndugu zangu Waislamu. Haya hayaanzi leo. Tukiisoma Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, kifungua suratu Az-Zukhruf kadhalika aya ya 31 32, wale Makuraish wa Makka walisikia uchungu pia. Kwa nini utume umefika kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, haukwenda kwa wale ambao wanaowataka? Kama ambavyo tutakavyoonyesha, Mayahudi ni miongoni mwa mahasidi wakubwa katika ulimwengu huu. Allah anasema waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim, walisema wao Qur'ani hii lau ingeliteremshwa kwa mtu ambaye ni mkubwa wa miji miwili. Wanapingana na nani? Na kudra ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anajua wapi anapeleka utume, lakini wao wanasema kwa nini hii Qur'ani haikuteremka kwa fulani? Heri ingeteremka kwa fulani, yeye ni maarufu mno mji fulani na yeye ni maarufu mno mji fulani. Ahum yaksimuna rahmata rabbika, hivi wao ndio wanaogawa rehma ya Mola wako, kwamba huyu awe mtume, huyu asiwe mtume, huyu awe kiongozi, huyu asiwe kiongozi, huyu apate, huyu asipate. Mwenyezi Mungu akatoa jawabu akasema, nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya. Basi sikilizeni kwa makini, sisi ndiyo tunaogawa baina yao maisha yao katika ulimwengu huu hapa. Vile ulivyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mazuri ndivyo alivyokupangia. Wala usije ukawa mlevi kule nje ukasema haya ndiyo niliyopangiwa na Mwenyezi Mungu. Usiwe miongoni mwa wale wanamsingizia Mwenyezi Mungu uongo. Mwenyezi Mungu hajalii mambo kama hayo. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alaiha. Wakatolewa suali kama hili, Mwenyezi Mungu baadaye akasema warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin. Pia lisije likakughuri hilo ukamuhusudu mtu. Mwenyezi Mungu ndiye anayenyanyua daraja ya baadhi ya watu, liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya, ili wapate kuwatumikia wengine. Yule ametajirika, yuwajifanya kweli kweli, ameandika watu wengi. Haya, Mwenyezi Mungu ankupa wewe utajiri, mimi utajiri, fulani tajiri, nani angekufanyia kazi wewe? Sote ni matajiri, lakini kwa hikma yake Mwenyezi Mungu akawapa wengine ili iwe ni sababu ya watu kuenuka na wao waweze kupata rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lidhalik, kwa ajili ya haya ndugu zangu wa Islam, yeyote yule ambaye hatokinai kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amemruzuku, basi ajue ya kwamba jawabu fala yastati'u an yastazida bijuhdihi min indihi wala iradatuhu bizawali ni'mati akhihi. Hili tuliweke katika akili. Ikiwa hatutokinai tukatamani watu waharibikiwe, basi tujue ya kwamba Hatutaweza sisi kwa juhudi zetu wala kwa matakwa yetu kuondoa neema ambayo Mwenyezi Mungu ameshampa mtu. Hili lazima liwe wazi. Ndugu zangu Waislam, hii sifa ni sifa mbaya sana. Ametuhadharisha nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni sifa chafu. Kila nikinyamaza kuna maneno yanakuja, lakini nayazuia. Yani naweza kuwaambia maneno ya ajabu, lakini wacha twende na yale yale ambayo niliyoamua au niliyopanga kuwafikishia. Sifa hii si nyingine kama tulivyosema, ni sifa ya uhasidi. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipoondoka katika ulimwengu huu hakusaza jambo, yote amehakikisha ameyafikisha. Ndiyo katika mafundisho yake akasikika akisema, la tahasadu wala tabaghadhu, msihusudiane wala musichukiane mukasemana. Sababu hasidi mara nyingi umhusudu mtu, na ikiwa lile jambo analolitaka halikuwa akamchukia yule, na ikiwa ni dai yale anayoyasema akazungukia watu akasema mwongo yule, sababu yale yake hayakuwa. Na uhasidi kama alivyotangulia kutueleza al-akh Abu Ibrahim Nuruddin ni kwamba ni maradhi ya kigeni, maradhi ya umma uliopita. Na haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, dabba ilaikum da'ul umama qablakum, umewatambalia nyinyi ugonjwa wa watu ambao waliokuwa kabla yenu. Ugonjwa gani huo? Alhasadu walbaghdha. Bas haya yakiondoka katika umma wa Kiislamu, wallahi huenda tukafaulu pahali pakubwa sana. Uhasidi na bughdha, kuchukiana na kusemana. Maskini hajui hasidi, anapohusudu yuingia msikitini swala tano, kisha ana akiba yake, yuingia ndege airport, anakwenda zake mpaka Makka, anakwenda kufanya umra, kisha anaregea hapa, Ramadhani imeingia, anaswali Ramadhani, anafunga, kisha zile siku 10 za mwisho zote anakaa itikaf akiitafuta Lailatul Qadr. Kisha mtu huyu anafunga Jumatatu na Alhamisi na ayyam baidh, kisha alafu anahusudu watu. Si jambo la kushangaza hili? Lakini Mtume alayhi salatu wassalam anasema, iyyakum walhasadu, basi jiepusheni na uhasidi ikiwa haya yote nyinyi mnayafanya. Fa innal hasada yakulu alhasanati kama taakulu an-nar alhatab, uhasidi unakula mema yenu. Kila wema unaofanya unapomuhusudu mtu wewe, jua ya kwamba mema yako yanalika kama vile mfano wa moto kuchoma kuni. Kwa hivyo sio sifa nzuri, ni lazima tujiepushe nayo ndugu zangu wa Islam, ili tuweze kufaulu katika ulimwengu huu. Naona watu wamechoka kwelikweli. Naam, nasikiliza eh? Nataka niwape kisa kimoja, si mfano mzuri, lakini una ibra ndani yake. Yuko bibi mmoja alikuwa anaishi na mumewe kwa njia nzuri kabisa, anapewa kila anachotaka. Akaona haya yakizidi itakuwa si makosa, akaenda kwa mganga akamweleza, bwana, mimi na mume wangu ananipenda sikufichi, lakini nataka unifanyie mazingaumbwe ili mapenzi yapande zaidi, aweze kunipenda.
Kila akija anipe zaidi. Kumbe yule jikuhani lile pia siku nyingi yuamkodolea macho yule mke. Akamwambia, umepata bibie, chukua hichi kipande cha dawa, ukifika mtilie kwenye chakula na kisha utaona matokeo yake. Atakupenda zaidi ya kuupenda mwezi unavong'arisha ulimwengu huu. Akachukua kipande cha dawa bibi yule kwa furaha, akaingia nyumbani. Siku ya kwanza alikuwa anafikiria niweke dawa nisiweke, siku ya pili niweke nisiweke, siku ya tatu akakata kipande cha dawa nusu akakiweka, akamtilia mumewe kwenye chakula. Mume amekuja amechoka kutoka kazini, ameoga, ameandaliwa chakula, akala chakula vizuri. Mke wangu, mtomo huu wa leo si wa kawaida. Mwambie nisipokufanyia hivi utachukuliwa nje kule. Alipomaliza akaondoa vyombo, mume akapanda juu ya kitanda. Hayakutimu masaa mawili, mume kila kiungo kinamuuma. Mke wangu tumbo, tumbo, mke wangu kichwa, kichwa, kidole, tahamaki, amekwenda mbele za haki. Mke akalia sana. Aina ya mfano ambao si mzuri, lakini kuna uhasidi ndani yake. Amelia, mume akazikwa. Kabla hajamaliza eda, jile jikuhani linatuma watu, mwambieni vipi, akimaliza shapata mtu, mimi namngojea. Bibi akamaliza eda. Alipomaliza yule bwana akaja akagonga mlango, akamwambia usijali, nitafurahia sana ukinioa wewe. Wakafanya mipango, kuhani akamuoa mke kama yule. Walipokaa zile siku za honeymoon, yule bibi akakikumbuka kile kipande cha dawa, akasema leo mume wangu huenda alikufa na siku zake, lakini kama yalivyomfika mume wangu, ikiwa ni kweli, basi na yeye yumo. Yule amekwenda katika shughuli zake, akaponda dawa, akachemsha, akapika vizuri. Yule bwana alipokuja ameandaliwa, akafurahia chakula, akala bwana yule, akashiba kweli kweli, amejipumzisha kwenye kochi. Yule bibi anamjia, anamwambia, mume wangu usemaje? Wajua? Sijui. Ile dawa ipi? Ile ulionipa siku zile ina nini? Amwambia basi upoe. Yule mume wangu nilimkatia kipande. Halafu mwambia sikiliza, ulimkatia kipande, kisha amwambia kile kipande leo nimekuwekea wewe kwenye chakula ili upate kunipenda zaidi. Ushaniua, la haula wala quwwata illa billah, ushaniua kabisa, ushaniua. Hivi wewe ulinipatia sumu ya kumuua mume ninayempenda na anayenipenda, anifanyia kila ninalolitaka, basi na wewe kufa mwana kufa. Yule bwana akakata roho naye akafa. Hii ndiyo hali ya ulimwengu. Hasidi hutaka mtu aondokewe na neema japokuwa hatoipata yeye. Ndugu zangu Waislam, sijui dakika ngapi Sheikh zimebakia? Kama dakika 5. Bado dakika 5. Wacha nimalizie. Sifa ya uhasidi ni sifa ya shirarul khalq, watu ambao ni waovu. Na twajua kiongozi wa waovu ni nani? Ni Iblis. Iblis alimuhusudu Adam alayhi salam, akamfuatafuata mpaka akamtoa katika janna. Sote tunajua historia. Kwa hivyo kila ambaye ana sifa ya uhasidi kiongozi wake ni nani? Ni Iblis. Pili, sifa ya uhasidi Ni sifa ya Mayahudi kama ilivyotajwa katika baadhi ya aya nyingi ndani ya Qur'ani. Mayahudi walimuhusudu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini walimuhusudu? Ala ma atahu Allahu minan nubuwa wal manzilatu alazima. Wakamuhusudu Mtume kwa sababu utume umetoka kwao. Kwa nini? Kwa wana wa Israeli umekuja bara Arabu, akapewa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hali ya kuwa vitabu vyao vimetaja, Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bilbayinati qalu hadha sihrun mubin. Walikuwa wanajua hakika kwa mtume ambaye tumebashiriwa, na nyoyo zao wakaziweka wazi kwa kuwa watamkubali, lakini bahati mbaya alipokuja ni Mtume Muhammad wakaweka chuki na hasad katika nyoyo zao. Mayahudi wameuhusudu umma huu kadhalika juu ya yale ambayo Mwenyezi Mungu amewafanyia ihsani, na haya akayathibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifungua katika Suratul Baqara asema Mola baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wadda kathirun min ahli alkitabi, wanatamani wengi wale ambao waliopawa kitabu, lau yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, lau watakuregesheni nyinyi baada ya kuamini kwenu katika ukafiri. Wanafanya kila tili, kila jambo wahakikishe kwamba nyinyi mmetoka katika imani yenu. Kwa nini wafanye haya? Hasadan min indi anfusihim, ni kwa sababu ya uhasidi unaotoka katika nyoyo zao. Kwa hivyo Mayahudi wanatamani leo nyinyi musiwe ni wenye kutenda yale ambayo mlioachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo mengi yametokea, vijana wanafuata mambo ya Kiyahudi Yahudi, vijana wanafuata mambo ya kizunguzungu yasiyokuwa na maana, mpaka lugha wanabadilisha, mpaka mavazi wanabadilisha, wanakuwa kama vinyago wanapotembea, si watoto wa kike wala wa kiume. Haya ni mambo ambayo tumeyarithi, ni maradhi ya kigeni. Uislamu ni dini safi kabisa, wala haihitaji kuongezwa kitu chengine ili tuweze kupata yale ambayo mnaona mtayapata. Kwa ajili hii, ndugu zangu Waislam, Mwenyezi Mungu anatupa mawaidha mema, anatuambia wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dhukum ala ba'd, musije mukatamani neema za wengine. Kile ambacho alichopewa ndugu yako Muislam basi ameshapewa. Wewe enua mikono yako umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usitamani kwamba kwa nini yule apeleka gari ile, kwa nini taasisi ile imeendelea kuliko yetu. Fanya bidii na wewe taasisi yako iwe kama taasisi yangu. Kwa haya machache insha Allah, Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma kfina sharra alhasidin wakfina sharra almu'tadin wadh-dhalimin ya rabbal alamin. Tamwachia ndugu yangu Nuruddin, labda ana jambo lolote la kuongeza insha Allah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaza Allahu shaykhana Sheikh Saleh Ibrahim khair aljaza, wa as'alu Allah an yaj'ala kulla ma yaqumu bihi fi mizani hasanatihi. Tumwombe Allah amlipe shekhe wetu Sheikh Saleh kila la khairi kwa muhadhara wake ambao saraha kanat qayyima, muhadhara ulikuwa ni mzuri na mashaallah Sheikh yeye ni fasih sana na Kiswahili chake pia. Mimi mara nyingi huwa namuuliza Mtanzania we Mkenya, yani asilimia 85 hadi 90 yani Kiswahili chake cha Kitanzania, japo yale maneno mawili matatu ya Kikenya yapo. Mashaallah muhadhara ulikuwa ni mzuri na afya yake ilikuwa haimruhusu kuweka maswali, na hii ni chaguo la mtu. Baadhi ya mashekhe akifikisha mada anataka katika kuhakikisha kama mada yake imeeleweka, anakaribisha maswali matatu ndani ya mada na si nje ya mada, na mwingine hataki.
Kutokana na yeye kidogo ni mgonjwa na tonsils na nini, Mwenyezi Mungu atupe afya sote inshallah ya Rab. Kwa hivyo hatokaribisha maswali. Nisingelipenda ndugu zangu nikasherehesha muhadhara wake kiasi ambacho mkasahau kabisa mazuri mengi aliyoyasema na mkaondoka na ya kwangu, lakini ningelipenda kumuunga mkono tu katika yale aliyoyasema. Ni kweli kabisa kwamba hili gonjwa limeenea na limesambaa mno, hasa katika umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukitazama wale watu wa imani, waumini, watu wa ibada, watu wa sala tano, ndio hasa walioathirika zaidi kuliko hata wale ambao si wa dini sana. Wechunguza tu, Muislamu mtu wa dini sana na Muislamu asiyekuwa na dini sana. Yani mtu pengine anaswali Ijumaa hadi Ijumaa ovyo ovyo tu, Mungu hajamhidi bado, hajamuongoza, pamoja na matatizo yake kutoswali sala tano vizuri, pamoja na matatizo yake kutokaa karibu na Mola wake na msikiti na dini kwa ujumla. Lakini unakuta hao wenye sampuli kama hilo wengi wao hawajaathirika na gonjwa la hasadi. Walioathirika ni wale wanaoswali sala tano. Yani laiti kama kuna chombo cha kupima nani na nani wameathirika na hasadi, kama vile vyombo vya kupima malaria, una chombo kwenye kidole tu chap, damu inaingizwa kwenye kompyuta, unaambiwa wadudu wawili. Au kama kile chombo cha kupima sukari, damu tunachukuliwa, unaambiwa iko ngapi. Laiti kama kuna chombo cha kupima hasadi, alafu chombo kile kikaletwa misikitini, waswaliji wa sala tano 99% wagonjwa wote mahututi tena. Hili kwa kweli ndugu zangu ni tatizo kubwa sana. Anwani ya muhadhara wa Sheikh Saleh Ibrahim inatutosha kabisa sisi kujua ubaya wa hasad. Alhasidu yuaridhu qadar Allah, hasidi anapingana kabisa na qadari ya Allah na mipango ya Allah. Unayemhusudu kwa cheo, kwa uzuri, kwa umaarufu, kwa mali, kwa maendeleo, kwa ilmu, kwa lolote lile, kumbuka ya kwamba lile kapewa na Allah. Sasa kabla ya kumchukia yeye, ujue umemchukia aliyempa. Ikiwa unamchukia mtu kwa nini kapewa? Mimbabi aula aliyempa pia wewe una maindi. Kwa maindi mnajua watu wa Morogoro. Kwa sababu mimi kosa langu nini? Mimi si nimepewa. Mnasemaje Waislamu? Ina maana Allah ingelikuwa watu wanaweza kumfikia, waliyadhu billah, walillahi almathalu al'a. Kuna watu wangemwendea kabisa kwa kumwambia bana fulani mkatie riziki, fulani mmalize aondoke kabisa duniani. Wallahi imefika sehemu sisi kwa sisi tunatamaniana tufe. Unashangaa tu from nowhere mtu anazusha kifo cha mtu fulani kafa. Kwenye ma internet mashekhe wanaandikwa kweli kweli wamekufa. Sasa wewe kwenye Facebook yako, kwenye internet yako, kwenye email yako, kwenye simu yako, popote pale ukizusha mtu kafa, mtu hawezi kufa jamani mpaka kwa idhini ya Allah. Wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala. Nafsi haifi jamani isipokuwa kwa idhini ya Allah. Alimamu Shafi'i, kuna watu walikuwa wanamtamania afe. Mahasidi mpaka mtu anatamani mtu afe kana kwamba kufa ni kasoro. Jamani, kufa ni kasoro? Kufa ni aibu? Kafa khairu khalqi llahi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Wewe ukitamani mwenzako atakufa, na wewe utakufa vile vile. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Akasema tamanna unasun an amuta wa in amut fadhaka sabilun lastu fihi biauhadi. Kuna watu wanatamani kweli kweli mimi nife, na hata mimi nikifa, hii sio njia ya peke yangu mimi, ni njia ya watu wote. Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Wallahi, angalia tulivyokuwa siku hizi. Ukiona msikiti unahusudu, basi unahusudu msikiti mwingine. Msikiti hauwezi kuhusudu baa. Zama hizi nikizungumza msikiti nazungumzia watu, sikuzungumzii jengo. Ukiona msikiti una chuki na upande mwingine, Kwa vyovyote hauwezi kuwa baa, haiwezi kawa guest house, haiwezi kawa viduku, wachezaji wa viduku. Msikiti utahusudu msikiti, shekhe atahusudu shekhe, imamu atahusudu imamu, taasisi itahusudu taasisi, chombo cha habari cha Kiislamu kitahusudu chombo cha habari cha Kiislamu. Tutafika Waislamu? Wallahi hatufiki. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika sera zake, akikuona roho yako ya korosho hufurahii neema zake juu ya waja wake, anawazidishia wale, na wewe unaongezekewa zaidi na pressure. Kama Sheikh alivyosema, hasidi hana afya. Hamuoni jamani? Hebu piga kidogo picha, rudisha mkanda nyuma. Kuna mahasidi Sheikh hawana afya kabisa, na anakula kila kitu. Ni ugonjwa ndani ya moyo wake. Chakula chake ni mawaidha, ni kumcha Allah, aachane na gonjwa lile. Ni hatari kweli kweli. Wanaeleza wanawazuoni wa Kiislamu zama zilizopita, kulikuwa na taasisi au kampuni, mkurugenzi kila mwaka anapenda kuwapa watu tashjii, motisha fulani hivi. Mwisho wa mwaka anaangalia nani alikuwa chapa kazi miezi yote 12, anatunzwa tuzo mbele ya watu wote. Na jambo zuri kusema kweli hilo. Kila mwaka, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, ni mtu yule yule anapongezwa. Eti bwana, si waandike barua waende akapendekeze kwa mkurugenzi wao. Hii motisha yako itakuwa haina maana yote, kwa sababu kila mwaka anapewa mtu mmoja tu. Kwani anapewa au yule ndo anajipa yeye? Maana kajitahidi, man ijtahada wajada, mwenye kujitahidi hufanikiwa. Badala yeye kufanya mashindano akaweza mwakani kushinda yeye. Maana watu walikuwa wanapewa tiketi ya haji, umra, mtu anapewa kwa uchapaji wake wa kazi, kwa kuwa mwadilifu katika kazi zake, kwa kufanya kazi kama ibada, kwa kufanya kazi kama jihadi fi sabilillah. Akamwambia bosi, akamwambia okay, wewe unapendekeza nini? Hebu niambie, kwa sababu mimi sioni mtu wa kumpa zaidi ya yule, maana ndio mwanzo nyinyi mnakubali anafanya kazi, wanakiri, lakini siku nyingine wewe mweke pembeni, mpe mwingine. Akasema hii si Uislamu kumpa mtu tashjii na moyo ambaye hakustahili. Kama mnataka nimteue na mwingine, zawadi isiwe moja kwa mwaka, ziwe zawadi kwa watu wawili, anayemfuatia naye apate zawadi. Basi mimi napendekeza chochote nitakachompa huyo wa pili, huyu wa kwanza, huyu mwema, huyu ambaye anashinda kila mwaka, nitampa mara mbili. Yaani huyo mtu wenu mnayemtaka mimi nimpe, nikimpa 50,000, yule nampa ngapi wa kwanza? 100,000. Da, akasema balaa, bora nisingechokoza. Kwa hiyo jamaa anazidi kupewa watu, yani maradufu. Akasema basi mimi nimepata idea moja bwana bosi. Idea gani? Basi kama ndio hivyo, huu ukimpa mbili, huu unampa moja, basi fulani mwakani ikishafika ule mwaka ushapinduka, ukimpa zawadi mtoboe na jicho moja. Yaani huo wa pili atoboe jicho moja. Akitobolewa jicho moja wa pili, maana wa kwanza naye macho yote mawili hana. Kafikiria mpaka mwenzake atobolewe macho mawili, bora yeye atobolewe jicho moja na mwenzake naye akose macho yote mawili. Ni hatari sana. As-salafu salih wanasema law kana alhasadu yuba'u fi al-aswaqi lashtarahu alfuqaha'u. Laiti gonjwa la husda ingelikuwa inauzwa masokoni kama nyanya, pilipili, vitunguu, wanaanika kwenye magenge, inauzwa kama vinavyouza bidhaa zingine. Mnajua wanunuzi wa kwanza, wadau wa kwenda kuwahi tena kugombania kununua husda wangelikuwa akina nani? Mnajua wanawachuoni wanasema wangelikuwa watu wa dini, mashekhe, wanawazuoni ndio wangeligombania kununua hasadi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni tatizo ambalo ni kubwa sana, na ni tatizo ambalo ndio imeturudisha nyuma umma wa Kiislamu. Tunashindwa kuwa kitu kimoja, tunashindwa letu kuwa moja, tunashindwa kushikamana, kushirikiana, kuungana mkono, kupongezana kwenye mazuri, kwenye mabaya, kurekebishana kwa hikma na busara. Tunashindwa kwa sababu nyoyo zimetawalwa sana na gonjwa la husda.
Nimalizie na kauli ya Alimamu Ibn al-Jawzi katika kitabu chake kinachoitwa Saidul Khatir, ukurasa wa 25, ana maneno matamu sana mwanawachuoni huyu. Saidul Khatir, ukurasa wa 25, hasadun. Sema mimi Ibn al-Jawzi nimefanya research, nimetafakari kwa nini watu wa dini wao kwa wao wanahusudiana, kwa nini wasomaji wa Qur'ani wao kwa wao wanahusudiana, mashekhe wao kwa wao wanahusudiana, madai wao kwa wao wanahusudiana. Anasema nilichogundua, nimegundua chanzo chake kila mmoja katika hao wote ni kupenda dunia. Kwani mwanawachuoni mwenye chembe ya kupenda akhera, wanawachuoni wenye kupenda akhera daima hawahusudiani, bali ni wenye kupendana. Kwa hivyo, bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua yeye mwenyewe. Jamani, kila mtu anajua kwamba nani ana husda juu ya mwenzake. Nimalize ndugu zangu, sitaki sana kuchukua muda na yule sahaba aliyebashiriwa pepo mara tatu nzima, hadithi iliyokuja katika Musnad al-Imamu Ahmad juzuu ya kwanza, hadithi ya Anas ibn Malik. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anafundisha katika darasa zake, ghafla tu akastop akasema, yattali'u alaykum alana rajulun min ahli aljanna, hivi punde ataingia mtu wa peponi katika mlango huu. Mtume anasema anaingia mtu wa peponi. Hebu niambie, kila mtu sana hamu ya kutaka kumuona nani atakuwa huyo. Kutazama bwana, sahaba mmoja katika watu wa Madina, maji ya udhu yanachuruzika katika ndevu zake, amekamata viatu vyake kwa mkono wa kushoto kaviweka pembeni, akaja kasali tahiyatul masjid, kaunga katika darsa ya Mtume. Siku ikapita, siku ya pili darsa ikarudi tena, Mtume tena katikati ya darsa akasema, leo tena kwa mara ya pili ataingia tena katika mlango huu mtu wa peponi. Kugeuka, sahaba yule yule bwana. Kila mtu anatamani, kwa nini mimi sikuchelewa leo nikawa mimi? Siku ya tatu tena ataingia jamani tena mtu wa peponi, mara tatu mfululizo, sahaba yule yule. Kwa bahati yeye hajui kama Mtume amezungumza mara tatu mfululizo kama atakayeingia katika mlango huu ni mtu wa peponi, hajui. Na masahaba hawakuwa mbea mbea jamani kama mimi na wewe wa zama hizi. Jambo la kheri kama hili pia mtu anauchuna, hayamuhusu. Kuchuna mnajua eh? Unajua wakati mwingine jamani, mnisamehe sana. Mwenzenu kijana mimi, alafu kijana wa Dar es Salaam. Kwa hiyo maneno mengine inshallah nitajitahidi munielewe, lakini inshallah siko tayari kutumia maneno ambayo sio mazuri. Kwa hivyo ndugu zangu, ingelikuwa mimi na wewe leo usiku ule ule wa kwanza tu mtu hulali kiherehere, unamgongea kwake usiku wa manane, hodi hodi, jamani kuna mtu kafa. Sio mtu kafa, hongera, mabruk, e bwana wewe kiboko, wewe unatisha. Mtume kasema leo anaingia mtu wa peponi, ukaingia wewe. Tena kwa kule kwetu Dar es Salaam si bora mtu aje kufurahisha tu. Mtume anasema yasiru wala tuasiru wa bashiru wala tunafiru. Pia nini habari yenye kufurahisha jamani, msipeane habari ya yenye kuhuzunisha. Mtu atamwambia mwenzake ba 20. Sisi kule kwetu kuna sehemu nyingi za chips hizi. Kule Ilala kuna Saidi kuku, Sadamu kuku, hakuna kulala, sijui kitu gani. Atoka baba, twende shekhe, na habari ya kukufurahisha kweli kweli. Kwanza nipige na chips zege kwanza. Yaani hata kumfurahisha mwenzako, kumwambia taarifa za kumfurahisha, lazima umuombe rushwa tena, akupe soda, akupe chakula. Lakini masahaba wakanyamaza siku tatu mfululizo. Jamaa hajui bwana kama kuna jambo limezungumzwa na Mtume siku tatu mfululizo. Katokea sahaba anaitwa Abdullah ibn Amr ibn al-As, ndiye aliyekwenda kumwambia. Na angalia alivyomwambia, hakumwambia kichwa kichwa hivi kamwingia. Kamwambia, ndugu yangu, nakuona wewe mtu mwema sana. Mzee baba yangu nimekurufishana naye nyumbani kanifukuza, Na ameapa yamini hataki kuona sura yangu siku tatu. Sina pahala pa kupumzika siku zote tatu, naomba unipe makazi ndugu yangu. Yule kwa sababu ana sifa ya watu wa peponi, moyo wake mkubwa, si hasidi, hawezi kukataa kumkaribisha mwenzake nyumbani kwake. Kamkubalia. Walipofika pale nyumbani, wakala chakula cha usiku. Walipolala, wana tabia ya kulala, ya kuamka usiku. Kanu qalilan min al-laili ma yahjaun, walikuwa watu wa qiyamul layl. Mwenyezi Mungu atupe uwepesi na sisi tuwe watu wa qiyamul layl ya Rabb. Walipoamshana usiku, huyu aliyebashiriwa pepo, huyu mwenye nyumba, mwenyeji, aisia kisali sana rakaa mbili tu. Akishatoa salamu, anavuta uradi, anamsabih Allah, anastaghfir, anamsalia Mtume, anasoma labda Qur'ani kidogo, analala. Yule mwenzake anayetafuta kumchunguza mwenzake kamwomba akanaye siku tatu nzima na akamdanganya nimegombana na baba na nimefukuzwa nyumbani. Yeye anachapa sala za usiku mpaka Bilali anaadhini. Akasema katika moyo wake, mbona sasa kasala raka mbili tu, labda leo kachoka, kuna siku mbili za mbele. Siku ya pili vile vile mwenzake hazidishi zaidi ya raka mbili. Siku ya tatu vile vile hazidishi zaidi ya raka mbili. Akasema hatta kitu ahtaqira amala, mpaka imefika sehemu nimetaka kumdharau na amali yake. Huyu kweli mtu wa peponi? Siku tatu nzima raka mbili tu, mchovu. Kwa yapi Mtume kambeshiria pepo? Au ndo bahati imemdondokea tu huyu? Kumbe mwenzake ana tabia ambazo ni bora kuliko wewe unaiswali qiyamul layl. Asubuhi kesho anamuaga, ndipo akaanza kumtobolea ile siri. Angalia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu pia hakumwambia. Akamwambia, ndugu yangu, Allah kulipe kila la kheri, umenipa makazi siku tatu nzima, sikugombana na babangu mimi wala kunifukuza. Mimi nimetumia hikma tu niweze kulala na wewe nyumba moja, nikuchunguze usiku unafanya siri gani wewe, ibada gani ya ziada ambayo sisi masahaba wenzako hatufanyi. Kwa sababu darasa ya wiki iliyopita Mtume siku tatu mfululizo anasema anaingia mtu wa peponi sasa hivi wewe. Siku ya pili mtu wa peponi anaingia tena wewe. Siku ya tatu mtu wa peponi anaingia tena wewe. Ndugu yangu, nikataka nikuchunguze, lakini nilivyoona ni zile zile tu, huna mpya zaidi ambayo nafanya mimi. Akamwambiaje? Unajua tayari kashapewa bichwa kwamba ni mtu wa peponi, sio? Na ndio maana mtu kamchunguza siku tatu nzima, si ndio jamani? Akaanza kutoa chozi bwana, analia bwana, mimi mtu wa peponi kwa yapi? Mimi mchovu, ana muqassir fi haqqi Allah, mimi nina mapungufu mengi katika ibada zangu, Allah leo kaniteua mimi mtu wa peponi. Analia bwana, hakushangilia, hakusema ala kumbe wewe umekuja kunichunguza mimi. Sasa kwa taarifa yako, pale tumeswali tahajjud, mimi nimeswali mbili, ni uliporudi katika kitanda changu nimeswali rakaa 200. Si watu wakubwa shekhe bwana, si watu wakubwa shekhe, sisi ndio madaroeshi wenyewe. Hakujisifu bwana. Yaani sisi ungeongeza na machumvi na mapilipili kujifagilia kabla hujafagiliwa. Mnasemaje Waislamu? Akamwambia ma huwa illa ma raaita. Tena bahati nzuri bwana, wewe umenishuhudia kweli kweli, sina la kukwambia, sina jipya mimi, umenifaidi bwana wewe, sina chochote zaidi ya hayo uliyoyaona kwangu mimi, na mapungufu makubwa. Hata wewe mgeni wangu umenishinda, unaswali tahajjud rakaa 11 kama alivyoswali Mtume, 8 na witri 3. Nenda bwana, mimi sina chochote. Akaondoka. Wewe ushanishuhudia, ushanifaidi, ushanijua, nenda zako. Hakufika mbali, kamrudisha. Angalia moyo wake ni mkubwa, kakumbuka jambo, labda mimi kwa kuwa na tabia moja mbili ndio labda zilizonipelekea mimi Mtume kupewa wahi kwamba ni mtu wa peponi mimi. Kwa kuwa ni mtu wa peponi na si hasidi, ilibidi amwambie mwenzake, bwana ndugu yangu rudi, njoo nikwambie nimekumbuka jambo. Ma huwa illa ma raaita, sina jipya katika ibada na jitihada isipokuwa vile ulivyoniona wewe. Ghaira anni, mimi na mambo mawili na tabia mbili, labda hizi tabia mbili ndizo zilizonipelekea mimi Allah kunichagua mimi kuwa mtu wa peponi. Basi wacha nikwambie na wewe ufaidi.
Tayari mpaka hapo, mpaka anampa siri yake ya ndani ya mafanikio yake, ya tabia zake, dua yake, ujue kwamba si hasidi. Sasa leo wewe unafuatwa na Muislamu mwenzako, shekhe, sisi bana ndo tunaanza upya harakati za kidini, tumeanzisha kamati ya dawa, wenzenu mashallah mmefika mbali sana wenzetu, hebu tusaidie. Ah, shekhe wewe acha tu, dawa ngumu bwana wewe. Sasa ndo namrudisha nyuma, ndo namvunja moyo. Dawa ngumu sio? Mpe moyo baba. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mimi huwa napenda kutoa mifano. Sasa hivi imefika sehemu Muislamu wenzio, Waislamu sisi Tanzania nazungumza, umevaa kanzu mashallah maridadi, kanzu nzuri, alafu kuna watu wengine mashallah smart, akikuona umependeza na kanzu nzuri, kilemba kizuri, anakuuliza shekhe, hii umenunua wapi? Akhi, na mimi nikanunue. Kwani vibaya mtu kukwambia Muislamu zako hivyo? Mtume kiambia umenunua wapi, anasema subiri, anaenda ndani na anayavua na kupatia. Kazi kweli kweli jamani kumfikia Mtume. Basi wewe basi mtajie angalau umenunua wapi. Unajua kanunua wapi? Livingstone na Mahiwa pale msikiti wa Mtoro kanunua. Anaambia ah, hiyo huwezi kuipata hapa. Kaniletea baba Madina alipokwenda hija. Yaani anamvunja moyo kabisa asinunue, eti watakuwa sare. Mbona roho mbaya huo? Hatufiki jamani kama roho zenyewe ndio hizo. Akamwambia ndugu yangu, mimi na tabia mbili. La ajidu fi nafsi ghishan li ahadin min almuslimin. Katika nafsi yangu mimi sijawahi kuwa na mipango mibaya dhidi ya Waislamu wenzangu. Kumtapeli Muislamu sijawahi. Acha kufanya kufikiria namna gani nitamchakachua. Kuchakachua. Sheikh Bahero unajua kuchakachua? Sheikh Saleh unajua kuchakachua? Yaani kumfanyia mtu ghush, kumuingiza mjini. Acha kumdhulumu Muislamu, kumtapeli, kumfanyia ubaya, kumharibia. Acha kufikiria, sijawahi katika nafsi yangu kwamba fulani vipi nitamharibia mimi. Wala ukisikia shekhe amekamatwa, basi alikwenda kutia fitna ni shekhe mwenzie au mswaliji wa sala tano kabisa. Ukisikia taasisi fulani ya Kiislamu inafuatiliwa, basi kuna Waislamu ndio wamepeleka fitna kwamba taasisi iko kadha na kadha. Ni sisi kwa sisi, mchawi ndio sisi wenyewe, tusitafute wachawi. Alafu jambo la pili, wala ahsudu ahadan fi khairin a'tahu Allahu iyyahu, maisha yangu sijawahi kumhusudu mtu kwa khairi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Tabia hizi mbili labda ndo zinaniokoa mimi, lau zimenifanya mimi kuwa mtu wa peponi, mpaka Allah kanichagua. Hatimaye anamwambia mtume wake kwamba fulani mtu wa peponi. Abdullah ibn Amr ibn al-As, mnajua amesema nini? Hadhihi hiya allati balaghat bika wallati la nutiquha, au kama jaa. Anasema sasa nimejua kwa nini wewe umetajwa mara tatu, siku tatu peke yako, kwamba leo anaingia mtu wa peponi katika msikiti wangu, msikiti wa Mtume. Nimejua ni haya mambo mawili ambayo wengi wetu sisi hatuwezi kuwa nayo. Kwa hivyo huwezi kwenda katika pepo ya Allah mpaka moyo wako utakasike kweli kweli, usiwe na chembe ya husda wala kinyongo wala wivu wala chochote kibaya dhidi ya Muislamu mwenzako, dhidi ya muumini mwenzako, dhidi ya yoyote katika ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala wale walioathirika na gonjwa hili awaponye, na wale ambao hawakuathirika Allah awakinge na awalinde. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala amweke ibilisi mbali na sisi kama alivyoweka mashariki na magharibi umbali. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma laqad amma alhasad fanajjina. Allahumma laqad ajaza at-tabibu fadawina. Laqad amma al-amrad fanajjina. Laqad amma al-hasad fanajjina. Allahumma laqad kathura al-hussad fahfazna. Allahumma laqad kathura al-a'da'u fanajjina. Ihfazna min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina, wa na'udhu bi'azamatika an nughtala min tahtina. Allahumma innana na'udhu bika min kaydi al-kaidin wa min makri al-makirin wa min husdi al-hasidin wa min hiqdi al-haqidin Wa min aini al-ainin wa min sihri as-sahirin wa min shamatati ash-shamitin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma man arada bina su'an faashghilhu fi nafsihi ورد كيده في نحره واجعل الدائرة عليه يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kesho insha Allah hapa hapa katika msikiti huu Masjidul Haq katika jiji hili la Morogoro, live kabisa kupitia katika radio yetu Iman, radio nambari 1 Kiislam nchini Tanzania. Tutaendelea kuishi na Sheikh Ali Bahero mwenzake na Sheikh Saleh ambaye amezungumza hivi leo. Tuwe sambamba na mashekhe katika vipindi vyao vyote ili tuweze kufaidika. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.